Haya hapa ni mambo matano usiyoyafahamu kuhusiana na Eminem. Jambo la tano litakushangaza zaidi na ni jambo ambalo ulidhani unalifahamu lakini ulifahamu kiundani. Mara kadhaa Eminem amekuwa akizungumza kwamba baba yake mzazi alimtelekeza yeye na mama yake Debbie Mathers alipokuwa mchanga kabisa. Kile ambacho wengi hawajui ni kwamba baba yake alishawahi kubadilisha mawazo na baadaye alitaka kumrudia mwanaye na mama yake, lakini Eminem inasemekana kwamba alikataa kabisa kumwona baba yake. Eminem alishawahi kudai kwamba yeye ndiye aliyemlea mdogo wake Nathan Mathers ambaye ni kaka yake wa kambo. Hili ni jukumu kubwa sana kwa mtoto mdogo kwa kipindi hicho. Eminem bado alikuwa ni mdogo kabisa. Lakini pia Eminem alielezea kwenye wimbo wake wa Cleaning Out My Closet kwamba huenda mama yake anaugua ugonjwa wa Munchausen syndrome by proxy, ambapo mtu husababisha kwa makusudi maradhi kwa mtu mwingine. Ingawa mama yake Eminem, Debbie Mathers, alimshutumu mume wake kwa kumtelekeza mtoto alipokuwa mdogo zaidi, lakini yeye pia alimtelekeza Eminem kwa shangazi yake Edna na mjomba wake Charles, lakini baadaye alirudi kumchukua na kuendelea kumlea. Licha ya maisha magumu ya utotoni, Eminem aliweza kuepuka matatizo madogo madogo ya kisheria. Kesi yake ya kwanza ya kukamatwa ilitokea akiwa na miaka 20 baada ya kushambulia gari la polisi kwa bunduki ya rangi paintball. Bahati nzuri mlalamikaji hakufika mahakamani, kwa hiyo kesi hiyo iliisha mapema kabisa. Jambo la nne, baada ya kufeli kidato cha 9 mara kadhaa, Eminem aliacha masomo na kuendelea kufanya mambo mengine. Eminem anasema mama yake alimlazimisha atafute kazi akiwa na miaka 15 peke yake, lakini mama yake anadai kwamba alimlea vizuri. Hata hivyo, Eminem aliacha shule akiwa na miaka 17. Licha ya kutomaliza shule, Eminem amekuwa na mapenzi makubwa na somo la Kiingereza. Hii ni ukweli kwa sababu pia watu wengi wamejifunza Kiingereza kupitia mashairi ya Eminem. Jambo la tano na la kushangaza zaidi, wengi tumekuwa tukiambiwa maana tofauti tofauti ya jina la Eminem, wengine wakituambia kwamba every mother is nice except mine, bla bla bla. Lakini ukweli wa jina la Eminem ni kwamba Eminem anaitwa Marshall, baba yake anaitwa Mathers, kwa hiyo ni Marshall Mathers. Eminem kipindi anaanza mziki aliunganisha herufi ya kwanza ya jina lake Marshall M na herufi ya kwanza ya jina la baba yake Mathers M, kwa hiyo akawa anajiita M and M, ila kutamka haraka haraka Eminem, Eminem, Eminem. Hivyo basi alivyokutana na Dr. Dre kwa ajili ya kuproduce albamu yake ya kwanza kabisa ya studio, ndipo jina Eminem likazaliwa. I go by the name Credo the King. Mungu ana maguvu sana is out now, so pre-order. Leo ndo siku ya mwisho ya free delivery. Usipo order leo, siku nyingine inabidi ufuate mzigo au nikuletee kwa gharama zako wewe.